Watu watano wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya magari mawili kugongana uso kwa uso na kuwaka moto katika kata ya Kitumbi wilayani Handeni mkoani Tanga usiku wa kuamkia leo.
Kwa na vifaa vya ujenzi yani.
Ni spare za magari pia zile.
Mm.
Sasa nimeona kuna taa zile na hizi nani nini.
Yaani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa ajali hiyo ilitokea majira ya saa 5 usiku na imehusisha gari lenye namba za usajili T988 na tela lenye namba T 757 CGC aina ya Scania lililokuwa likiendeshwa na dereva Selemani Muya mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Tanga. Amesema majeruhi amelazwa kituo cha afya Mkata huku miili ya marehemu imehifadhiwa kituo cha afya Mkata kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi. Kuhusu sababu ya ajali amesema chanzo cha ajali ni dereva wa Kenta kutaka kulipita gari lingine wakati eneo hilo halifai kufanya overtake na kukutana uso kwa uso na lori hilo.
Kuna lori lilikuwa inatoka Dar es Salaam, Kenta inatoka Dar es Salaam inakwenda Lushoto ikiwa imebeba bidhaa za dukani.
Naam.
Kuna lori ambalo bado mpaka sasa hatujapata details zake kwa hiyo magari yote mawili, lakini kwa lori lilikuwa limebeba simenti inatoka Tanga inakwenda Dodoma.
Naam.
Kwenye hayo magari yote, kila gari lilikuwa na dereva na abiria wawili, dereva na abiria wawili. Kwa maana ile inatoka Tanga kwenda Dodoma ilikuwa na dereva, kondakta na mtu mwingine, na inayotoka Dar vile vile.
Naam.
Walipofika maeneo ya Kitumbi, kabla hujafika Mkata pale,
Naam.
dereva wa gari la hii si semitrela iliyokuwa inatoka Tanga kwenda Dodoma ikiwa na simenti akataka kuliovertake gari iliyokuwa mbele yake, ambayo kwa mujibu wa maelezo anasema ilimovertake ikaingia ghafla, lakini kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwa nayo kwenye gari, lakini uhalisia ni kwamba alitaka kuiovertake gari iliyokuwa mbele yake.
Naam.
Bahati mbaya hakuchukua tahadhari, toka mbele yake kukawa na hiyo kenta inakuja.
Sawa sawa.
Kwa kuwa eneo lile ni kushoto gema, kulia gema, hakuna aliyekuwa na kwa kukimbilia, wakalazimika kukutana kichwa kichwa. Kwa maneno mengine tunasema uso kwa uso, eh.
Naam.
Kenta ikapigwa ikageuka ikawa kama inarudi tena Dar es Salaam.
Naam.
Ile trela ikapoteza mwelekeo ikaingia kwenye ikatumbukia kwenye gema, lakini magari yote mawili yaliwaka moto hapo hapo na kupelekea abiria wote watu wote waliokuwa kwenye kenta kupoteza maisha, waliokuwa kwenye semi wawili kupoteza maisha na mmoja ni majeruhi amelazwa kituo cha afya cha Mkata anaendelea na matibabu.
Asante kamanda, naomba nithibitishie jina lako.
Naitwa kamishna msaidizi wa polisi Blasius Chatanda.
Asante mkuu. Haya.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.